In the morning. Hello, good morning. Karibu sana DsInTheMorning. Mimi ni Tevancia tu na nipo ready ku drop na story zote kali ambazo zimefanya vizuri sana in and out of Tanzania. Story ya kwanza leo hii kutoka Bongo Tanzania, DsInTheMorning, tumekaa na jamaa ambaye ni member wa Makomando wa zamani, jamaa anaitwa Fred Wine ama Fred Makomando. So umchizi bana amezungumza masuala mengi sana kuhusiana na kundi lake la zamani ambalo lilivunjika laitwa Makomando, lakini kikubwa zaidi ambacho tulimuuliza ni kwamba kuna uwezekano wa kundi la Makomando kurudi au sio? Na hii ni muda mchache sana baada ya kukaa na Muki kutoka Makomando, na alieleza hisia zake na kitu gani ambacho kilifanya kundi hili kuvunjika, au sio? Fred yuko hapa DsInTheMorning.
Sijui nikwambieje, sijui nisemeje. Naumia. Naumia sasa sometimes natamani hata kulia, najiuliza kwa nini mwanangu alinikosea kitu kama hiki.
Ulishawahi kumshirikisha mtu yote mkubwa labda kusolve hili jambo?
Hatuwezi kumshirikisha mtu yote mkubwa kwa sababu hiki kitu hakijaanzishwa na mkubwa, tumekianzisha sisi wenyewe. Hiki kitu ni idea yangu sisi wenyewe na marehemu Boss Ruge. Na hii Makomando itarudi kwa sababu ya Boss Ruge. Yeah, so kwa sababu Ruge alikuwa ananipenda mimi, Ruge alikuwa anampenda Muki, Ruge alikuwa anampenda everywhere at HT. Simu yangu ya kwanza ilikuwa sio ya baba, sio ya mwanamke wangu, sio ya bibi yangu, wala ndugu yangu yote. Simu ya kwanza ilikuwa ya Muki. Kwa hiyo Muki japo kanikosea, tumekoseana, mimi kwangu hata sasa hivi ukiniuliza mtu ambaye wa kwanza ambaye nampenda kama ndugu kama nani ni Muki, then anafuata mtoto wangu, mama mtoto ambaye alinipatia mtoto wangu, na appreciate sana.
Story nyingine ya pili leo hii kupitia DsInTheMorning, nataka nikwambie mwaka huu 2019 mafanikio mengi yameonekana kwa rapper Meek Mill kutoka kule nchini Marekani, au sio? Movement zake kuhusiana na sheria za mahakama pamoja na vitu vingine vingi vilienda viral, lakini bado mpaka sasa hivi Meek Mill anazidi kutingisha mitandao ya kijamii kule nchini Marekani, especially kwenye Twitter pamoja na Instagram. Meek Mill ameiomba mahakama kumtoa kwenye shtaka la mauaji ambayo familia ya Graves ilimuingiza baada ya vijana wao wawili Jacqueline pamoja na Ward kupoteza maisha kwenye tamasha lake mjini Connecticut mwaka 2016. Kila msanii anakuwa na staili yake ya kuendelea kutoa feedback kwa mafanikio alionayo kwa jamii, au sio? Chance the Rapper ni moja kati ya rapper mkubwa ambaye sasa hivi anapata heshima kubwa na anaingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kutokana na kushiriki kwenye matamasha mbalimbali na individual money, yani ambayo anaicollect kupitia mirabaha mbalimbali ya matangazo, lakini pia uuzaji wa nyimbo zake, au sio? Sasa Chance the Rapper amesema Michael Jackson ni role model wake kwenye utoaji kwa jamii na ameanzisha project yake ya kurudisha pia fadhila kwa jamii. So hivi karibuni Chance alisema, aliweka wazi kwamba hadi kufikia hapo alipo amepata msukumo kutoka kwa watu kama vile Michael Jackson, Kanye West pamoja na Drake. Lakini kwa Michael Jackson amefanya makubwa zaidi kwake na amesema kwamba kutoa kwa jamii ni moja kati ya mchongo ambao anahisi kwamba anatakiwa kufanya mwaka huu 2019. The Game amesema aliwahi kuvamiwa nyumbani kwake na wezi walifanikiwa kuingia chumba ambacho anahifadhi viatu vyake na kuiba pea za Nike Air Mag zenye thamani ya shilingi milioni 138. So unaweza kushangaa kwamba The Game ni pea ngapi za viatu ambazo anazo ghetto, au sio? Alikuwa nje ya nchi lakini alifanikiwa kutazama CCTV kamera kupitia simu yake mkononi. Aliporudi alinunua pea nyingine na kuziweka bulletproof kwenye chumba ambacho anaweka hivyo viatu vyake. So sasa hii bana, wasanii wengi wanapenda sana kuonyesha vitu ambavyo wanamiliki. DJ Khaled ndo mmoja kati ya washikaji ambao wanashikilia rekodi ya kuwa na chumba kikubwa sana cha viatu aina ya Jordan. So wewe una viatu pia ngapi? Mimi na viatu pia ngapi? Hiyo ni siri yetu. Kibongo bongo, unajua wasanii kibao tu wanapenda kuonyesha mavazi, magari wanaotumia, lakini kwa The Game imekuwa ni tofauti sana. Ni mchizi ambao anamiliki vitu vingi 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 sana, ikiwemo Lamborghini Aventador ambayo plate number yake amebadilisha na kuandika RIP Nipsey. Usisahau kusubscribe kupitia YouTube channel yetu Dozen Selection, lakini pia kutufollow kwenye Instagram kama Dozen Selection. DsInTheMorning.